Maisha huwa kama mwendo wa ngamia, kupanda na kushuka. Fei ni mmoja wa wanawake ambao wamepambana ili kutoboa maisha, ila hali ya ugonjwa ikazima ndoto yake. Nipo mwendoni kwenda kumtafuta Fei kwa ajili ya mazungumzo kwa kina. Sasa tumefika.
Ambao sasa hapo ndo kulifafanulika kabisa kuwa niko na kidney failure, ugonjwa wa figo. Figo zangu hazifanyi kazi tena. Okay, historia yangu ya venye nimekuwa mgonjwa. Kwa kifupi, nilikuwa msichana mwenye bidii, nilikuwa nafanya kazi Imarika Bank. So venye ilianza, yani ni kama nilisikia tu ugonjwa tu wa kawaida, mara unaumwa na tumbo, mara unasikia tu mwili imechoka. So nikawa naenda tu private hospital. Nikifika natreatiwa, mi narudi napumzika, kesho yake naenda job. So hadi ikafika karibia mara tatu, nikaona sasa hii kitu imekuwa worse. But kuna daktari akanisuggest akaniambia, hebu jaribu kwenda General Hospital. So nikajikokota, that time nilikuwa kidogo nimekuwa worse, natapika naharisha at the same time. So nilivyofika General walinipokea na nikalazwa. So kulazwa nikaanza sasa matibabu, natumwa tu kwa picha Mombasa.
Pengine kabla uende direct huko upande wa matibabu general, ulichukua muda gani kurealize kuwa unafaa uende maybe general ukatreatiwe, ama ulianza kutumia dawa za dukani?
Nilianza kutumia dawa za chemist kwa sababu ilikuwa nasikia tu tumbo inauma, lakini ikiuma kama vile naenda tu chemist nanunua dawa na meza. Nikimeza ile uchungu ina stop. At the end of the day nasema tu niko sawa, naamka na narudi kazi. So nilikaa almost 2 months nang'ang'ana tu na hiyo hali, painkillers nini nini, vitu kama hivyo.
Baada ya kuwa umeanza kusikia zile dalili, pengine ulianza kuseek msaada kutoka nyumbani, ama nyumbani hali zilikuwa namna gani?
Okay, nyumbani hakuna msaada kwa sababu kama ni babangu alifariki. So wenye wako tuseme familia yenye imebaki ni mashangazi, na mimi hawajanipatia support yoyote. Shangazi yuko na kuna mama pia ako, lakini hana uwezo. So familia kusema ukweli hawajanipatia backup yoyote. So hiyo safari yote ya kuwa nimeanza ugonjwa, nimeanza tu na marafiki, michango nini, ni marafiki tu ndo wamenishika mkono. So upande wa nyumbani, familia, sijapata msaada wowote.
Pengine kwa kifupi uniambie huo ugonjwa ulichukua muda gani, ama ulikuwa diagnosed kuwa una ugonjwa gani kadri ya miaka kufikia sasa?
Okay, mimi ugonjwa ulianza 2021 ambao ilikuwa ni Oktoba, ambao sasa hapo ndo kulifafanulika kabisa kuwa niko na kidney failure, ugonjwa wa figo. Figo zangu hazifanyi kazi tena. So step yenye inafaa ichukuliwe nianze dialysis. So sikuwa najua story ya dialysis venye kunaenda, lakini kwa sababu nilikuwa na madaktari wenye wamesomea, wakanitia moyo na wakaniambia kufikia saa hii wewe ni ufanyiwe dialysis ndio at least maisha yako yatasonga songa. So sikuwa na budi, ikabidi nikubaliane na hiyo hali. Sasa na ni gharama, dialysis tayari huwezi fanyiwa mpaka uwe uko na mashine kwa mwili. So kitu ya ghafla, kwa sababu hiyo time nilikuwa worse, kuna kitu inaitwa catheter ambao unawekwa, unatobolewa shimo hapa, unawekwa na ndani, ambayo hiyo kitu ni zaidi ya 20,000. Hiyo time pesa ilikuwa imeniishia, siko job, so ikabidi nirudi tena kwa marafiki wakachanga. Walivyochanga Ndio nikawekwa hiyo kitu. Nilivyowekwa sasa ndo nikaanza safari yangu sasa ya dialysis. So nimeendelea nayo, nikaendelea. So hiyo kitu unawekwa miezi 3. Baada ya miezi 3 unafaa utolewe kwa sababu ikikaa sana iko na infection kwa mwili. So lazima utolewe, uwekwe ingine.
Yaani uliposikia kuwa una changamoto ya kidney failure ama ugonjwa wa kidney failure, pengine ulichukuliaje swala hilo ama ulisikiaje? Yani
Okay, nilivyoambiwa niko na kidney failure, kwanza nilishtuka kwa sababu ni ugonjwa katika familia yetu hauko. Hakuna historia kama hii. Lakini nikarudi pia, madaktari wakanipatia moyo. Nikawauliza sababu ni nini, wakaniambia mara nyingi inasababishwa na pressure, mshtuko, kama pengine ushaifanya ajali kwa overbleed. So katika vile niliona kuna time babangu alivyofariki nilishtuka sana, nilishtuka. So akaniambia kama ushaipata mshtuko mkubwa, hiyo inasababisha figo zako zinaenda zinaharibika. So nililipokea kwa sababu sikuwa na means zingine. Ikabidi tu nianze hiyo safari ya matibabu kwa sababu nilikuwa naumia, nilikuwa na maumivu sana sana.
umesema kuwa uko na mashine ambayo huwa inawekwa mahali hapo kwa shingo, na mbona hiyo mashine hatuioni ama sijaiona? Pengine utuambie iko upande gani?
Hiyo machine yenye nilikuwa nakwambia ni catheter, lakini hiyo huwa inabadilishwa baada ya miezi 3. Lakini nikaja nikaona ni pesa nyingi kwa sababu inatumia pesa, alafu mimi sina kazi, sina watu wenye wananisupport tuseme. So nikafanya mchango mkubwa. Kuna ingine inaitwa AV fistula ambayo huwa inawekwa kwa mkono. So hii huwa iko ndani ya mwili ambayo ni permanent. So sasa kwa sasa natumia hii ambayo hii iligharimu 150,000. So niliita marafiki zangu nikawaelezea, so wakachanga. Baada ya kuchanga nikaenda Nairobi, nikaenda nikaekewa hii. So kwa sasa natumia hii. Hii haiwezi badilishwa. Iko tu hapo kila wakati, kila nikienda nafanywa hapo.
Labda hali yako ya maisha venye nakupeleka, unaishi vipi kwa sasa?
Okay, kwa sasa ninaishi kwa rafiki yangu mwenye ni kama ndugu yangu, amenishika mkono tangu hiyo safari ya ugonjwa. Yaani amekuwa na mimi kila wakati. So yeye ndo at least ananipatia moyo wakati nasikia kama nimeanguka, nime give up, nimefika mwisho. Alafu ni mtu nimemzoea. So akaniambia kufikia pale umefikia mama, wewe njoo tukae na wewe hadi vile utakavyoona ni sawa, pengine uko mbele mbele ukibarikiwa, ukipata kwako ni sawa, mimi sina shida. Lakini kufikia kwa saa hii niko kwa rafiki yangu.
Na je, unaona ni marafiki wote wenye wana moyo wa kukusaidia, ama katika harakati za kwenda kwa marafiki ama watu ambao unawajua, umefind it kuwa easy sana kukaa nao?
Mimi upande wa marafiki niko na wengi, lakini katika hao wengi kidogo sana, yani naweza sema kidogo, watu naweza hesabu ndo wamesimama na mimi, lakini hao wengi wote hawajasimama na mimi. Ni kidogo sana ambao wananipatia msaada, ambao wananijulia hali, ambao hata nikishikwa na shida nikiwaambia niko na shida, yaani hawafiki hata watano ndo wanasimama na mimi. Lakini upande wa marafiki ni kidogo sana wenye wamesimama na mimi sana.
Kuna baadhi ya changamoto ambazo najua kwa sasa unapitia, labda utueleze ni changamoto kama gani na gani ambazo unapitia kwa sasa.
Okay, changamoto zenye napitia mimi ni changamoto nyingi sana, kwa sababu naenda mahali nafanywa dialysis ni Kilifi. Mimi mwenyewe niko huku bridge, karibu na Bridge Moi. So kutoka hapo mpaka huko Kilifi ni kama 500 kwenda, 500 kurudi. Huko kwenyewe naenda Tuesday and Friday. Na si nikose, nikikosa basi ni hatari sana. Ni lazima niende. Mimi sina kazi, rafiki yangu mwenye nakaa naye hana kazi. So ni marafiki tu, mtu yoyote aguswe, anaambia basi, nimwambie basi kesho nafaa kwenda hospitalini, atume chenye ako nacho. So sina ati mtu specific naweza mwambia ama kuna mtu specific anasimamia hiyo hali. Sina.
Mbali na hivyo, niko na kadi yangu yenye ni ya SHA, inafaa ilipiwe kwa mwaka 11,800. Hiyo kadi isipolipiwa hainisaidii, maanake hiyo ndio inanilipia per section, nalipa 10,500, 10,500 kila nikienda. Hiyo ni dialysis peke yake, mbali na madawa. Aya, kuna madawa zenye mimi nafaa kunywa kila siku, lazima nikunywe asubuhi na jioni. Hizo dawa kuna time hatupewi kwa sababu tunachukuanga pale general. Unaweza fikia kama saa hii tumaliza miaka na hatuzipati, so ni ununue na pesa, naona na ziko ghali. Alafu pia kuna dawa zenye nikifanya dialysis kuna kitu kama damu inapunguka, kuna kitu kama calcium, kuna hizo dawa za kuongeza damu, kuna hizo dawa za kuongeza calcium. Si ati unaweza sema ni pesa kidogo, hizo dawa ni pesa nyingi, maanake unaweza pata dozi moja tayari ya mwezi ya calcium inaenda zaidi ya 3,000 hiyo dawa, na ni lazima nikunywe. So napitia changamoto nyingi, at the end of the day sina kazi, sina watu, yani unaweza sema hawa ni familia, familia yani inanisupport. Mimi sipati support yote kutoka kwa familia. So kwa sababu gani? Niliwaelezea mpaka nikachoka. So ile sina tena hiyo nguvu. So kusurvive kwangu ni mabeshte, yani nasema ni mabeshte, marafiki zangu wajitokeze, kesho ukose, basi nakutumia kitu. Nikikosa tikiti nabaki siendi. Namwambia tu Mungu angalia wewe, kwa sababu sina means zingine inaweza nifikisha hospitalini, kwa sababu hapa Malindi mashine zenye ziko zilikuwa, lakini ziliharibika zote, ndiposa tukatumwa Kilifi. So hakuna namna ingine, hakuna venye naweza sema nitaenda kufanya kazi niwe napata pesa inisaidie. Mwili wangu wenyewe naweza amka tayari, nimeamka leo niko mgonjwa, kesho niamke mzima. So hakuna bosi anaweza kubali kuniajiri hivi, kwa sababu mwili uko dhaifu. Sasa napitia changamoto nyingi sana, lakini kwa sababu Mungu yuko, huwa namwambia tu, namuomba tu Mungu anisaidie nisishindwe njiani, kwa sababu sina means nyingine. So kitu yenye naweza omba, changamoto yenye napitia, kama kuweza patikana mtu ama msaada wowote wa transport, alafu na hizo issue za madawa, alafu kitu ingine nakula chakula yenyewe nimeandikiwa na daktari, si kila chakula naweza kula. So rafiki yangu mwenye naishi na yeye ni mtu anajikaza kweli kunipatia ile diet, lakini mimi sitoi mchango wowote na siwezi sema ni kila siku atapata. So siku hakupata, inabidi nikule ile chakula mbaya yenye itani affect. Ikini affect tena ni story nyingine, naenda nalazwa, kwa sababu unaweza ambiwa umepata na blood infection, ulikula chakula yenye haistahili, unaona? So hizo ndo challenges napitia.
Okay, changamoto zenye zinapitia kupitia kwa Fei, it's like kama diet yake. Diet ya Fei na sisi na mimi na familia yangu iko tofauti kidogo. So unakuta waweza pika kitu fulani akakwambia kitu hicho sikuli. So inabidi kama ni kupika mpike vitu mara mbili, ama kama sivyo muamue mfuate diet yake, tukule chenye ambacho anakula yeye. Okay, katika kipato changu si kikubwa vile na si kidogo vile, naweza kumanage, but kupitia changamoto yenye iko ni like kama hizo vitu zenye anataka hivyo, kwa sababu mimi niko na watoto na wanasoma, na mimi ni kama mimi kwa watoto wangu, kwa familia yangu. Haya, ukijumlisha na yeye amekuwa part of my family, so namchukulia kama mtoto wangu, kama dadangu, kama beshte yangu. So unakuta kuna changamoto ambazo zinaingilia kati, kwa sababu kunaweza kuwa pengine kuna dawa fulani imeisha, huna pesa na ni must apate, kwa sababu haezi kaa bila hiyo dawa ama haezi kaa bila hizo matibabu. So unakuta unapitia wakati mgumu.
Huku Fei akizidi kuomba msaada kutoka kwa hisani mbalimbali. Hivyo basi ameitaka serikali ya kaunti na ile serikali ya jumla kuhakikisha kuwa anapata msaada wa kutosha. Nikiripotia kutoka maeneo ya Malindi, mimi ni Gloria Mwagambo.